Mambo vipi mtazamaji na mfuatiliaji wetu wa PMTV, karibu sana tuendelee kuyazungumza leo ya kimichezo. Leo tupo na Last Born ama Kevo. Huyu ni shabiki na mwanachama wa Young Africa. Naenda kuzungumza naye hapa yale yote ambayo yanaendelea huko, mipango ipoje, anatazamaji kikosi chake cha Young Africa katika maandalizi ya kujiandaa vyema na msimu ujao. Lakini kuna mengi zaidi ambayo yanaendelea kuzungumzwa huko mitandaoni. Tutayazungumza hapa pamoja na Last Born. Nikukumbushe ya kwamba sitachoka kuambia kwamba kuna utofauti mkubwa zaidi ndani ya familia Kijanja PMBet wanakusogezea mengi mazuri. Tembelea sasa kupitia www.pmbet.co.tz. Kuna Super Sport imeweka kijanja kwa wale wote wakali kubashiri, lakini Royal Win Plus ni kwa michezo ya kasino. Ni wewe tu sasa hivi kujiunga na familia ya kifalme zaidi. Mimi naitwa Kaina Tanibara kama underscore Kaina TZ kupitia kurasa yangu ya Instagram. Karibu tumsikilize sasa ndugu yangu Kevo. Kevo, kwema lakini?
Kwema, lakini mzee Magoma bana anataka kutuharibulia shughuli.
Mimi sasa nimeshangaa mbona leo kama kuna mnuno.
Anataka kutuharibulia shughuli. Anataka kutuharibulia shughuli. Pilau tushaipika kila kitu, imebaki kutengeneza kachumbari kakulia pilau.
Ndio.
Anatokea fala mmoja anaangusha jungu la pilau. Kachumbari muda tunatengeneza kachumbari, anataka kuharibu pilau.
Anaharibu ladha.
Sasa hiyo kachumbari tutailana nini? Lakini Yanga siku zote tunasema daima mbele, nyuma mwiko.
Mwiko.
Hao wanaoleta chokochoko, wanaotaka kutuvuruga sasa hizi baada ya kuona mafanikio ya Yanga, tunawaambia dawa yao ipo inakuja.
Ndio.
Nimeona kweli ile kesi vizuri, nimesoma PDF nzima ya kesi. Wazee wamemshtaki injinia, sio uongozi sio halali. Sasa nimebaki najiuliza maswali mengi. Yaani inafikirisha hao wazee ni kina nani?
Maswali gani?
Kwa sababu speaking out Magoma mwenyewe tumeona amekanusha, amesema yeye hajaishtaki Yanga. Kwa hao wazee ni kina nani? Tujai kuwaona public, tujai kuisikia hiyo case public. Yaani hizi chokochoko zimetokea wapi? Lakini siku zote mti wenye matunda haukosi kupigwa mawe.
Ndio.
Whatever ni wako ndani ya Yanga au wako nje ya Yanga. Yanga ni moja na tutasimama na Yanga tutaendelea kushinda mataji. Hii nakuhakikishia ndugu yangu. Hao ambao wanasema engineer hafai, ndo hao hao ambao picha zao tuliwaona wako kwenye mkutano mkuu, ndo hao hao walikuwa kwenye kupokea makombe. Wewe hujaona wazee wamepokea makombe msimu jana na msimu huu?
Sasa we Kevo unahisi shida ni nini? Maana mnapigana vita wenyewe kwa wenyewe. Tunamuona mzee Magoma yeye ni mwanachama wa kitambo zaidi wa klabu ya Young Africa, lakini tunamuona engineer anampiga vita engineer ambaye kiongozi amejizolea sifa nyingi sana kuleta mazuri ndani ya klabu ya Young Africa. Unahisi shida ni nini hapa ilikuwepo nyuma unavyoona mazingira mpaka sasa hivi kesi ilivyo?
Shida unajua wazee wa hivi vilabu vyetu wanatamaa sana. Wakiona mtu ameingia amefanikiwa, wanaona na wao wawe sehemu ya club. Wazee sawa wanaheshimiwa. Kuna ma legend Young Africans, ukiacha wazee tu ambao ni wanachama. Young Africans kuna muunganiko wa watu wengi. Kuna influencer, kuna supporters, kuna Yanga asili, kuna mashabiki wa kawaida. Sasa ukitaka kila kundi engineer alibebe inakuwa vigumu kwake kubeba makundi yote. Nadhani kuna nyakati inabidi tuufike, tuache viongozi wa juu wafanye majukumu yao. Mimi nadhani ni njaa zaidi zinawasumbua hao wazee, ndio maana wameenda viral. Kama sio njaa, basi kuna zimu ambalo likujualo alikuli likakwisha. Kuna mtu ambaye fulani hataki labda kumuona engineer anafanikiwa, wameamua kwenda kumfungulia kesi mahakamani.
Inakula pole pole.
Na inafikirisha zaidi kesi ya kimipira, kesi ya football inaenda kuamuliwa Kisutu.
Ndio.
Yaani mara yangu ya mwisho kuona problem za mpira zinaenda kuamuliwa Kisutu ni kwenye hii kesi sasa.
Ni lini?
Yaani sijawahi kuona kabisa ni kwenye hii kesi. Nadhani hii kesi itakiwa kwenda kwenye channel za kimpira, labda tusikie mahakama ya suluhisho ya michezo Tanzania, tusikie bora hata tusikie imeenda BMT au imeenda pale TFF. Kesi inaamuliwa Kisutu ambayo haikufahamika. Nyewe binafsi waandishi wa habari hamkuwahi kutuhabarisha kama Kisutu pale kuna kesi.
Si, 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 si mambo ambayo yanaenda kisiri siri, lakini
Kama kuna kesi ya ndo sasa tunamaanisha hili jambo kwamba lina fitina nyingi zaidi. Mimi sidhani kama kuna mtu ambaye anajielewa na utashi timamu asiyekuwa na tamaa akaona kama Engineer Hersi afanikiwe.
ndio.
Sheikh ametuletea mafanikio ambayo klabu yetu haikuwahi kuwa nao. Hao wazee wamekaa na ile klabu miaka 85, mafanikio ya engineer miaka miwili hawawezi wakaigusa. Hao wazee wamekaa na hii klabu, tumeenda kwenye bakuli, hakuna jambo lolote wamelifanya. What if leo engineer hizi skendo anakasirika, anaamua kujiuzulu. GSM anaamua
Unaamini katika hilo kwamba engineer
sio naamini. Unajua chuki zinaanzaga hivi hivi. Kilomoni tulimuona pale Mo alitaka kuachia. Mzee Akilimali yule alikuja akaja akatikisa watu. Hawa wazee unaweza ukasema ni nguvu kidogo, lakini wakiamua kukutikisa ndo kama hivyo wameenda mahakamani na mahakama imeamuru engineer na wenzie waache ngazi. Sasa hawa wazee ukiendelea kuwaendekeza tunarudi kule kule kwenye Bakuli. Hawa wazee bwana, kuna muda kweli tunasema maneno yao yana busara na baraka zao zina busara, lakini kuna muda mambo mengine inabidi watupishe. Tunasema kwa kauli moja, engineer yupo Yanga, Hersi is here to stay, tupo naye na tunatamba naye. Hata kama watataka turudi kwenye uchaguzi ambao wanaamini wao ni halali, tunaweza tukarudi na bado engineer akashinda kwa asilimia 100. Issue ni ndogo tu usioifahamu. Wale wazee wanaweza wakawa wameshinda kesi kwa sababu labda katiba ambayo imefanyiwa amendment ya Young Africans kutoka 2011 kuja 21 ambayo tuliipitisha kwa asilimia 99.9, obvious 100.
Issue gani? Sema hiyo ndio haijulikani, hiyo 21 haijulikani.
Ni jambo dogo kwenye ile kesi kuifuta. Unachukua katiba unapeleka mahakamani, inafanyiwa judicial review. Wakimaliza kufanya judicial review, katiba iliyokuwa amendment inakuwa ina useful kutumika, kesi automatically inakuwa imekufa. Kwa hiyo watoto wadogo wanaohangaika, wanaoponda mitandaoni, tunawaambia kurukaruka kwa marage ndio kuiva kwake. Engineer yupo. Na ukitaka kujua engineer anawatesa, kuanzia taarifa imetoka ya yeye mahakama kuamuru na wenzie waondoke. Ukisoma comment za mashabiki wa Simba, wachambuzi nzala ambao haipendi Young Africans, utajua Hersi ni mmoja na anatesa kundi la watu wengi. Hawa wazee
Ila Last Born nimeona kuna mabadiliko yamefanyika sasa hivi. Wanasema kesi ambayo imelengwa ni asilimia kubwa zaidi imewalenga wadhamini ambao wao ndio wametaka kama kuleta kubabatiza klabu ya Young Africa sheria zake na katiba yake, lakini si kwa kiongozi, ambapo ikimlenga mdhamini na maana inabeba mpaka uongozi. Aidha injinia na wadhamini wote waachie ama viongozi peke yao waachie. Wewe hii unaielewa elewaje?
yani uwezi ukaongelea Young Africans, uwezi ukaiongelea klabu yoyote kubwa ya mpira Tanzania bila kuhusisha concept ya wadhamini. Wadhamini na vilabu vya Tanzania ni two interrelated concept. Yani ukimtoa mdhamini umeiharibu klabu. Sio tu klabu hizi kubwa mbili za Tanzania au na Azam FC ya tatu au na hizi ndogo. Hata pale Mbarali Estate walivyoondoka Mbarali, tuliona alipitia changamoto kabla saizi wajawa Singida Black Stars. Kwa nadhani hao wadhamini ambao wanasema wanakiuka katiba ndio wadhamini wanatupa kiburi. Hao wanachama na hao wazee ambao wanaamini wao ni wanachama wa Young Africans. Kwenye mkutano wa mwaka huu, general meeting iliyofanyika pale JNICC, ungeangalia mapato ambayo yamekusanywa kutoka kwa wanachama na kwa wadhamini, ungeelewa wadhamini ni wakina, yani ni kina nani kwenye klabu ya Yanga. Kwa hiyo nadhani hata huyo rais wanaoona kwamba wajamshtaki, wamewashtaki wadhamini, wadhamini ndio wanatuumiza zaidi sana. Unajua unapowaongelea wadhamini automatically unamuongelea na GSM. Sasa bila GSM Yanga kuna shughuli. Kwa hiyo nadhani hawa wadhamini sio tu kama wanakiuka, hata wakitaka hiyo katiba tuibadilishe tuilete nyingine, tunakubali kwenda nao. Mapato karibu bilioni 5-6 zimetoka kwa wadhamini. Milioni 500 tu ndio imetoka kwa wanachama. Sasa we Magoma nani na nani na nani mmekaa mnakuja mnatuambia eti kwamba katiba sijui wadhamini hawafuati katiba, mnatuchanganya. Nadhani wadhamini wanapaswa kuheshimiwa, na kama sio wadhamini huyo Aziz Ki asingebaki, huyo Pacome Zouzoua tusingemuona, Clatous Chota Chama mwamba wa Lusaka tusingemuona ndani ya klabu ya Yanga. Sasa hao wazee ambao wana beef na wadhamini ambao wanasema wanakiuka katiba ya Young Africans, tunawaambia kuna sometimes katiba inavunjwa na mambo mengine yanaendelea fresh tu. Kwa hiyo kama wanadhani hiyo katiba inawaongoza, watu waonyeshe ni lini wanachama kama wanavyojinadi ni wanachama wa zamani wa Young Africans walishachangia hii klabu kuchukua makombe na kupata hela za kusajili wachezaji. Watu wanahangaika walali usiku na mchana. Engineer unapomuona nimemsikia amekanusha.
Kwa kauli ya Magoma, lakini umeisikia? Amesema kwamba yeye hahusiki mwenyewe, anaona tu mitandaoni mnamzungumzia basi.
Ndio maana naongelea general wazee. Magoma anatumika tu kama kichinjio kwa sababu ametumika kama mbuzi wa kafara. Kwa hiyo nadhani hao wazee ambao wako against Engineer Hersi au wazee ambao wako against wadhamini, dawa yao inakuja. Yaani kurukaruka kwa marage ndio kuiva kwake. Lakini cha kuwakumbusha tunawaambia engineer yupo, wadhamini wa Young Africans wapo, na kama wengine wanakuja tunawafungulia milango. Hao wazee unajua wana njaa njaa. Hao wazee wote ambao wameshtaki Young Africans na uhakika hawana hata hela ya kumsajili Zawadi Mauya.
Hata Zarima huyo.
Sasa watamweza Stephane Aziz Ki, watamweza Pacome Zouzoua, watamweza Clatous Chota Chama.
Unataka kuniambia kwamba
Wanataka kutusumbua sumbua, wapite na upepo wa majirani, tuingie kwenye shimo.
watani tena unawaingiza hapa Kevo?
Nakwambiaje, Yanga ili dansi tulilolianza kwa miaka hii mitatu mfululizo, tunaenda nalo miaka 8, afu tunapumzika watesa, tunaweza kuwaachia Azam FC au Singida Black Stars, afu tukarudi tena kwenye chain yetu. Sasa kama wanadhani hili jambo laweza kutuvuruga, ni uongo. Unajua tofauti ya issue za Yanga bwana na issue za Simba ni vitu viwili tofauti. Tokea issue imetokea hii ya engineer na wenzie kukataliwa na mahakama, wameambiwa wajiuzulu, hakuna shabiki hata mmoja wa Yanga umemsikia yuko against engineer Hersi.
Labda anampinga nje.
Lakini ingekuwa Simba, Kisugu angekuwa na laki. Mzee wa Saluti angekuwa na laki. K Mziwanda angekuwa na laki. Ndio maana tunaiongelea Yanga ya umoja, Yanga ambayo ukitaka kutuvuruga sijui utumie bomu gani, kwa sababu ili bomu la Kisutu tushalitegua. Kuanzia huyo Magoma, hakimu mkazi, wote tuna kazi nao.
Una uhakika umelitegua? Una uhakika umelitegua?
Sasa wewe engineer ni nguvu kubwa. Engineer mtu amemleta Ashraf Hakimi Tanzania. Mtu amepitishwa kwa kura 99%, afu leo hii anaibuka mshomvi mmoja mla miogo Magomeni anatuambia eti kwamba engineer sijui ni batili. Nani sasa aje kuiongoza klabu ya Yanga? Lazima tuwaheshimu hao watu wanaoweka fedha. Engineer halali saizi unashangaa yuko Kongo, dakika hiyo hiyo yuko South Africa, dakika hiyo hiyo yuko amekuja kumbembeleza Aziz Ki sign. Leo hii anatokea tu mtu mmoja. Sisi vitu vingine vinakuwaza, vinaumiza, lakini kwa sababu ni wazee tunaishi nao, tunawaheshimu, wanaweza wakawa wamepitiwa, lakini sisi tunasema kwa kauli moja, engineer ni kiongozi ambaye tunatamani kuendelea kumuona Young Africans kwa miaka mingine tena 10, ahadi anazoziweka anazitimiza, ya uwanja inakuja very soon. Sasa leo hii engineer akiona wazee wamemshtaki,
Wenyewe mnasema bila engineer hakuna Young Africa.
hauwezi ukaitenganisha Yanga na engineer na wadhamini. Ukienda against engineer umeisha, ukienda against wadhamini umeisha. Sasa sisi mashabiki kwa 99%, unajua ile Young Africans, kwanza klabu yenyewe inaitwa Young Africans, vijana wa Afrika. Hawa wazee wanatoka kutushtaki, kumshtaki engineer Hersi wanatokea wapi?
Wametokea wapi?
Mbona wanatuchanganya?
Na wakana leo wakati mlikuwa na wazee day ambapo mliwapa heshima bwana.
Alafu mzee tunayemfahamu ni mzee Mpili, hao wengine ni wakuzuka na kutoweka.
Mzee Mpili tena.
Mzee tunayemfahamu Young Africans na heshima zake, ambaye akiongea jambo tunalisikiliza ni mzee Mpili. Sasa hawa wazee wengine wa Shomvi sijui wanatoka wapi ndugu yangu.
Wale wengine ambao mnakuaga nao mara zote pale makao makuu Jangwani, vipi wale?
Achana na wale, wale ni wachawi wa timu.
Na wale
Achana na wale, hao wazee wengine waliobaki ni wachawi wa timu.
kwa siku hizi hamtaki wazee kabisa yani.
Mzee unayemjua Young Africans nishakwambia ni mzee Mpili. Hata kama wewe ningekuuliza labda zamani kidogo ungeniambia Akilimali ningekubali. Hasa wazee wengine labda wachawi wa timu, sisi tunachojua sio kwamba hatuwataki wazee, tugombanishe na wazee.
Hamwataki wazee, mnawakana.
Wazee kuna mambo inabidi wakae pembeni. Sasa weka hii na mtu amekupa ubingwa ligi kuu, amekupa ubingwa CRDB Federation, amekupa ubingwa wa Safari Cup, amekupa ubingwa mwaka jana Domestic Tribal, amekupeleka finali CAF Confederation, amekupeleka robo finali CAF Champions League, mambo ambayo miaka 25 nyuma hujawahi kuyafanya. Wewe unaelewa kwanza hao wazee, ukiacha pia wewe sio Young Africans, wewe ni mwandishi wa habari. Wewe unaelewa kweli hao wazee? Wewe unaona Engineer Hersi ana shida Yanga?
Mimi sielewi, ndo nawasikiliza nyinyi.
Sasa wewe mwenyewe uelewi, mimi mwenyewe sielewi. Yule mzee mwenyewe ambaye wanadai ni yeye, yeye mwenyewe haelewi. Kwa hiyo nadhani hili ni sakata ambalo limetengenezwa kutuvuruga, lakini Young Africans tunaendelea na maandalizi yetu vizuri. Utatuona tunaenda Ujerumani kucheza friend match, utatuona tunaenda kwa Madiba Toyota Cup friend match, utatuona tukirudi tukiwa na afya njema, utaona tukichukua taji letu ambalo tulilikosa msimu uliopita la Ngao ya Jamii, utatuona tukiendelea kushaini kimataifa, utamwona Clatous Chota Chama akiwafurahisha wazee kwenye dimba la Benjamin William Mkapa na kwenye viwanja vingine Tanzania.
Ujerumani tena.
Vinafikirisha sana, lakini hawa wazee ndugu yangu wanasemaga mtu mzima ni dawa, mzee aheshimiwe, kila kijiji ya kikosi wazee, hivyo hivyo kwa Young Africans. Lakini tunawaambiaje? Kila kiwanda akikosi engineer. Kiwanda cha Young Africans kinamhitaji engineer mkuu, managing director. Engineer Hersi, engineer here to stay, GSM here to stay. Wadhamini wote unaowajua wewe mpaka wale wauza simu wako bado Young Africans. Anayesema amekiuka katiba aje na katiba yake. Sometimes katiba unaweza ukaitumikia afu usifikie mafanikio. Sisi tunaheshimu katiba tulioipitisha mwaka 2021. Ya 2011 imeshakwisha. Kama mahakama ya Kisutu hayatambui. Kwanza na mahakama ya Kisutu hakimu mkazi, nadhani tuheshimu nanilia mahakama.
Serikali.
Sio serikali, mahakama. Unajua mahakama ni tofauti na serikali.
Sawa, nataka uzungumze kauli moja kwa watani wako, maana wanasema ukiona msiba kwa mwenzio basi maumivu yanaweza asiwe sawa. Yaani wewe kwako ikaweza kawa furaha kwa namna nyingine, japo huzuni siku zote huwezi ukamcheka mwenzio kwa mambo kama hayo. Tunaona Simba kama wanatabasamu fulani hivi, lakini sio Simba wapinzani wenu wote. Tunaona hata Azam pia wanatabasamu, ila wakubwa zaidi ni Simba, wanashikilia sana hii hali ambayo nyinyi mnapitia. Wanasema haya ndio ambao walikuwa wanawaambia. Mnawaambia nini?
Mwenzako akinyolewa zako tia maji. Chokochoko zinazopitia kwenye klabu yao nadhani sisi tumezichukua kama darasa, ndio maana unaona saizi hamna mvurugano sana Young Africans. Nimeona juzi jana sijui wamejiposti wanaogelea. Muda sisi unaona picha zetu ya Victown.
Wanacheka sana.
Muda unaona picha zetu ya Victown, wachezaji wanapasha kina Mkude, wanapasha kina Chama, wanapasha kina Pacome, hawapumziki. Kuna watu wameenda Misri kuogelea kama bata mzinga. Wakija kwenye ligi kuu Ngao ya Jamii hapa wakianza kumbwela, wanaanza tena kusema sijui TFF, sijui Yanga inadhamini vilabu vingapi, sijui Yanga imeenda hivi. Tunawaambiaje?
Mwenzako akinyolewa zako tia maji. Sina cha kuambia chochote.
Unamaanisha nini? Yaani kwamba bado ya kwao
Sina cha kuambia chochote. Sasa ya kwao anaweza akaisha leo. Nashangaa kwanza mahakama ambayo haimtambui Hersi na wenzie inamtambua Mo Dewji kama mwenyekiti ya bodi ya wakurugenzi, wakati bodi yenyewe tunaambiwa mchakato hujakamilika. Sasa hii mahakama ambayo haimtaki Hersi na wenzie ndio hii mahakama ambayo inaendelea kumtambua Mo Dewji kwenye bodi ambayo bado haijakamilika. Ni bodi ya korosho hiyo au ni bodi ya nini? Kwa hiyo mimi nadhani hao watani mimi sina cha kuwaambia. Kikubwa tukutane uwanjani tarehe nimeona ni tarehe 8 siku ya 8 8, na unajuaga kabisa 4 8 28 mnyama hajawahi kutoka, na hivi ni mwezi Agasti mnyama hakuwahi kutoka kabisa.
Ngao ya jamii.
Kwa hiyo nadhani waje watachukua za wastani, kama wamejiandaa na gadi za kutosha Misri, wakija watachukua za wastani, wanasubiri ligi kuu ya NBC, maana kule ndo wanapigwaga mafuriko 5-4. Kwa hiyo nadhani sina cha kuwashauri chochote, acha wazurure zurure, wakisharudi hapa ndo watakutana na mziki wa Young Africans.
Sawa bwana Kevo, tukutane baadaye. Tamko litatoka saa 8 ama vipi?
Ya sanane litoke lisitoke, sisi nishakwambia tuna engineer, tunamtambua rais wa Yanga ni Engineer Hersi.
Ama litoki?
Otherwise kama wewe na wenzio mnamtambua Magoma, na sasa hizi Magoma ametambaa sana mitandaoni.
Naona wamemuedit tayari, amechukua kiulili cha engineer, yupo ofisini na Magoma kwenye moja na
Nikuibie tu siri, sio Magoma. Sio Magoma, wewe mimi tukipewa ile Young Africans masaa 8 hatutoboi.
imekufa.
Kuendesha klabu ya Yanga sio jambo dogo, ni klabu lenye mioyo ya watu, ni klabu likubwa ambalo limeshika hatima za maisha ya watu. Kwa nadhani kama anadhani ni rahisi apewe masaa 8 hata dakika 20 kuiongoza ile Yanga, aone kama ni nyepesi. Naomba engineer aheshimiwe. Washapita watu wengi sana. Na hao wazee wajaanza kubishana leo. Kuna clip mimi naziona wanabishana na Manji. Kuna clip naona wanabishana sijui na Fred nani yule alikuwaga mwenyekiti wa Yanga Kabwena sijui Kabwena yule. Clip kibao. Kwa nadhani hawa wazee wapogo tu ili kuleta changamoto, lakini shughuli yoyote na nyumba yoyote haikosi mzee, na wazee tunaona tunatamba nao.
Sawa, namaliza hivyo. Huyo ni Kevo Last Born Young Africa alikuwa anazungumza hapa ya kwake. Kubwa zaidi ni kelele ambazo zinaendelea huko mitandaoni kuhusiana na vurugu inayoendelea ndani ya klabu ya Young Africa ya uongozi kuhusiana na Engineer Hersi pamoja na wazee wa timu ya Young Africa. Yapi ambayo ataenda kujiri, lakini yeye amesema ya kwamba haamini katika kuondoka kwa Engineer Hersi Said. Ni kweli tunakubaliana naye, lakini mimi sitaacha kukumbusha kwamba bado tupo na PMBet ambao anakuambia endelea kuwa mwanafamilia wao. Kuna mazuri zaidi ambayo yanaendelea huko. Jiunge sasa na familia ya kijanja www.pmbet.co.tz. Shukrani sana.
Kwa habari za kijamii, burudani na michezo, sasa unaweza kuzipata kwa urahisi zaidi kupitia tovuti yetu ya pmtv.co.tz au pakua app ya PMTV kutoka Play Store na App Store sasa. PMTV, kiburudani zaidi.